Ahlan wa sahlan wa marhaban, mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Dawa, kipindi ambacho kinakujia kwa lengo la kukufundisha yale ambayo yana msaada ya kukutengenezea mahusiano mazuri na Mola wako, lakini vile vile yale ambayo yanakunufaisha kwenye dini yako. Nikusalimu kwa maamkizi yaliyokuwa mema, nayo ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu jina ambaye nakuletea kipindi hiki ni mimi Brother Saleh ambaye nimependeza kabisa kwa udhamini wa Kanzuland, lakini pamoja nami yuko mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha ambaye atakuja kuwasalimu, lakini vile vile kuwaambia katika jamvi la dawa leo tumewaandalia kitu gani. Karibu Sheikh Musa Kundecha.
Shukran inshallah. Al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba yao, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Awali nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyosema Mtume Muhammad, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyeweza kuwashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu
Basi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni washukuru sana ndugu zetu wa Kanzuland ambao kwa namna moja au nyingine wametufanya tunawiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia wamefanya kipindi cha dawa kinawiri katika hali ya juu kabisa.
Sawa.
Au walipe kila Allah walipe kila la kheri, lakini pia ni kuombe na wewe mwanadawa, baada ya kumaliza kipindi basi kata tiketi yako ya mwendokasi, teremka Magomeni Mapipa, utakutana na Kanzuland pale, utapendeza kama namna tulivyopendeza sisi.
Na
Na baada ya hayo niseme leo kipindi chetu cha dawa tuangalie jambo la muhimu ambalo wanadawa unatakiwa walifahamu. Ninaamini kila mmoja wetu anafahamu aliumbwa, na bila shaka yupo aliyemuumba, na bila shaka alikuwa na makusudio kwa nini kamuumba. Kwa hivyo katika hali hizo kila mmoja wetu ajitathmini yeye mwenyewe, ajitathmini mwenyewe kama anavyosema Mtume Muhammad, alkayisun, mtu mwenye akili sawasawa, mandana nafsahu, ni mwenye kuikagua nafsi yake anachokifanya, wa amila lima ba'da almauti, akafanya jambo ambalo litaendelea kumsaidia hata baada ya kifo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu, nimewaumba ili wapate kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqi, mimi sitaki kutoka kwao kipato cha aina yoyote. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki mimi waniletee chochote. Inna Allaha huwa razzaqu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtoaji wa asili, dhul quwwatil matin, yeye ndiyo mwenye nguvu za asili za upataji na upatikanaji wa kila kitu. Mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru illa liya'budullah, hawakuamrishwa jambo jingine wanadamu isipokuwa amri kuu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu, kama unakumbuka huko nyuma tuliwahi kutaja dhana ya ibada na tukasema isilete wasiwasi kwamba mwanadamu kukicha anatakiwa amwabudu Mwenyezi Mungu, akaona kama vile milango inafungwa, hana fursa ya kufanya mambo binafsi, mambo ya kijamii au hata majukumu mbalimbali yanayomkabili. Wanachuoni wametueleza kwa ufasaha neno hili, al-ibadatun ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda, ibada ni jina la kina analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhika kuona linafanyika, min alqawli wal amal, likiwa ni neno au ni tendo. Kwa hivyo mwanadamu usipate tabu, kweli Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kumwabudu na hakuna jambo tunatakiwa kufanya nje ya ibada, lakini maana yake kila shughuli tunazozifanya ziwe binafsi, ziwe za kijamii, ziwe za kisiasa, ziwe za kiuchumi, ziwe za kimaendeleo, ziwe za kijamii, tuhakikishe tu shughuli tunazozifanya anaridhika nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa tumo katika ibada. Hilo ni jambo la msingi na lazima tulielewe. Kama msemaji mmoja anasema, Tadhaharu lhubu wa anta taasi lilah, unadhihirisha mapenzi hali ya kuwa unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadha fil qiyasi muhali, jambo hili bwana katika kipimo cha akili timamu ni jambo lisilowezekana. Kwa sababu gani? Innal muhibba lilmuhibbi mutiu, hakika katika hali ya kawaida mwenye kupenda kitu kwa yule anayempenda basi atamtii. Maana yake ili tuweze kufikia mahali hapo vizuri sana, tunatakiwa tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtii Mwenyezi Mungu kutaanza kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu akimpenda mtu hafikirii namna ya kumuudhi. Mtu anayempenda mtu hupenda amfurahishe. Kwa hivyo ukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake utakuwa tayari kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Na tuzingatie amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna hata moja ambayo ukiifanya baada ya muda utaona da, nimefanya kazi nyingi sana za kwa ajili ya Mungu, kazi zangu zote zimelala. Hapana. Kila jambo analolifanya mwanadamu la Mwenyezi Mungu kwanza lina faida na yeye binafsi yeye mwenyewe kwanza, kabla ya kufika kwa Mungu hilo jambo ana faida nalo mwenyewe. Na Mungu kasema, man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya jema hayo ni maslahi yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo hilo jambo la msingi sana ningependa wanadawa walifahamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu na akatuandalia kila jambo na kila kitu ambacho kitatusaidia katika kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
An ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumpenda tena bila ya kumshirikisha na chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana wivu. Kuna vitu ambavyo ni sifa za Mwenyezi Mungu za pekee. Sifa hizo akiwa nazo mtu mwingine zinapoteza thamani yake. Mwenyezi Mungu yuko hivyo. Sasa nikupe mfano. Jalia umeweka mahali simu yako ukawa huioni. Baadaye akatokea mtu akakwambia, mimi nilimuona mtu fulani kama anachukua simu mingi nadhani ya kwake. Unamfahamu? Anamfahamu. Sawa. Ikabainika kumbe yule mtu ile simu kaiba. Sasa wewe Swalehe, baada ya kujua mtu fulani ndio aliyochukua simu yako kwa njia ya wizi, kisha ukaamua ukamtafutie na chaja umpelekee. Inawezekana jambo la namna hiyo. Ikitokea kila mtu aliyoko pale atakuona nyie Sheikh Saleh, nyie ndio mnalea vibaka.
Muhali sana.
Yaani mtu anakuibia simu alafu unamtajia na chaja ya simu ile unampelekea ili asipate tabu namna ya kuitumia. Sasa sifa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo, kwake sio tatizo. Wewe fanya maasi unavyoweza, alafu Mungu anakupa riziki yako. Riziki yako hakunyimi. Sawa sawa? Riziki yako hakunyimi. Ingawa unafanya maasi, na usifanye siku moja, fanya na kesho, na kesho hakunyimi riziki yako, riziki yake anakupa. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu tu. Mwanadamu akichukua sifa hiyo atakuwa analeta matatizo makubwa sana katika jamii. Wake wako wahalifu, alafu wewe kazi yao kuwapa msaada na matumizi wahalifu wao kila siku. Utalaumiwa na kila mtu. Mhalifu kibinadamu lazima achukuliwe hatua, lazima adhibitiwe. Lakini Mwenyezi Mungu ana sifa za kipekee yake kabisa. Unafanya maasi na kuna watu wanaishi hapa duniani wakisema hakuna Mungu bwana, lakini wanategemea kila kitu kutoka kwa Mungu, na Mungu hajawanyima hicho wanachokitegemea kutoka kwake. Ingawa wanasema ye hayupo, lakini yeye anaendelea kuwaletea wanachokihitaji kila kitu, kila siku. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo hawezi kuwa nayo mtu mwingine. Akiichukua mtu mwingine sifa hii, atakuwa amefanya makosa makubwa sana, atalaumiwa na kila mtu. Na ndio maana tukakatazwa kabisa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tusimshirikishe. Kumwabudu Mwenyezi Mungu maana yake ni kutenda kila analoridhika nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuliacha kila analolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo mipaka mipana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutenda kila linalompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutenda kila linalompendeza Mwenyezi Mungu, hii itakulazimu ukague, je, kuna mambo Mwenyezi Mungu aliyapanga akayapendekeza watu wayafanye, ili wewe ujibidishe uyajue hayo na uyatekeleze kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha. Ni wajibu wako kujua, je, kuna mambo ameyapanga Mwenyezi Mungu akayapendekeza haya watu wasiyafanye? Ni juu yako kuyajua, na ikiwezekana jitahidi kuyaepuka mambo hayo. Kwa kufanya hivi, huko ndiko kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu katika vitu anavichukia, asingependa mwanadamu aifanye, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Ni kumpa mtu au kitu sifa na hadhi sawa na aliyonayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ni kipimo kikubwa cha dharau mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Saleh, Mungu amekuumba akakujalia ni mwanadamu, akakujalia mzima, una akili timamu, akakupa macho mawili, mikono miwili, akakupa afya njema, akakupa na elimu. Baada ya kuvikusanya vyote hivi, shukurani ya hivi alivyokupa, uende ukampe mtu mwingine au ukatafute sanamu ndiyo uipe heshima na shukurani haya aliyokufanyia Mungu. Unafikiri Mungu aliyoyafanya hayo, yeye anakutazama namna gani? Anatazama hivi, unanilinganisha na hiyo sanamu? Hiyo sanamu imekupa kitu gani katika vitu nilivyokupa mimi? Mimi nimekupa uhai, nimekupa uzima, nimekujalia katika viumbe wengi, wewe ni mwanadamu. Sawa sawa, katika viumbe wengi wewe una akili timamu. Vyote hivi nimekupa mimi. Sasa heshima ya hivi nilivyokupa unakwenda kumpa sanamu. Hivi kweli mimi na huyo sanamu tunaweza kuwa sawa sawa? Jambo hili ndio linalosema inna shirka la dhulmun adhim. Mwenyezi Mungu anasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa sana. Na dhulma miongoni mwa uchambuzi wake ni kuliweka jambo mahali pasipo pake. Sasa kama kuna kuvunja heshima ya kitu, basi hakuna njia mbaya ya kuvunja heshima ya kitu kama kuchukua sifa ya Mungu ukampa mtu mwingine au ukakipa kitu kingine. Maanake kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu ni kwamba wewe unamlinganisha Mungu na hicho kitu, na wakati fulani unakifanya hicho kitu kina thamani kubwa kuliko Mungu. Ndio maana ukawa tayari kuchukua mambo ya Mungu kukipa hicho kitu. Kwa hivyo hicho ni kinyume kabisa cha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu sana tutambue Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu. Na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuishi kwa kuzingatia maelekezo yake, kwa kuzingatia makatazo yake na kufuata miongozo aliyotuletea. Miongozo hiyo tutaipata wapi? Tunaweza kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mamlaka hayo. Qur'ani inasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, analokuamrisheni mtume lichukueni hata kama hujaliona katika Qur'ani. Analokukatazeni mtume liacheni hata kama hujaliona katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa fursa na mamlaka hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja ni kumwabudu yeye, bado utekelezaji wake akauacha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama jambo gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuswali, lakini kwenye Qur'ani hajatufafanulia tuswali namna gani, hajatutajia majina ya swala anazotaka tuswali, hajatutajia idadi ya rakaa anazotaka tuswali, hatatujajia muundo na shepu ya swala inapokuwa. Mambo hayo yote kamwachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad akasema kwa kinywa cha wazi kabisa, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kwa namna hivi mnavyoniona mie nikiswali. Mnataka kumpendeza Mungu, mnataka kufata amri ya Mungu, amri ya Mungu mkitaka kuifata juu ya sala, fateni hivi ninavyofanya mimi. Hayo ni maelezo ya Mtume Muhammad ambayo mamlaka hayo kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yuti rasula faqad ataa Allah.
Anayemtii mtume basi atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumwabudu, lakini njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sehemu kubwa tunaipata kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utajikuta katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna tulazimu kujua suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu suna hizo ndizo zinazotafsiri amri za Mwenyezi Mungu anazozitaka ili kukamilisha kumwabudu. Amri hizo zinatekelezwaje? Zinafanyika katika sura ya namna gani? Sio amri ya sala tu, hata kwenye zaka ndivyo hivyo hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema khudhu min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao zaka, tutahiru biha wa tuzakihim biha, tutahiruhum wa tuzakihim biha, wataharishe na watakase. Hajatuambia ni aina gani za mali anataka zitolewe zaka, hajatuambia ni kiwango gani kikifikia cha mali mtu anatakiwa kutoa zaka. Haya yote kayaacha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ndio mwalimu wa kutufundisha ni mali gani inayotakiwa kutolewa zaka, ni kiasi gani cha mali kikifikia mtu sasa anatakiwa atoe zaka, kwa kiwango hicho cha mali alichonacho ni kiasi gani mtu atoe zaka. Haya yote yako chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huko ndiko kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiyatizama mambo hayo utaona kazi yake kubwa ni kujenga mahusiano baina yetu. Kwa sababu gani? Lipo tatizo linalojitokeza katika jamii. Kama tabaka za wanajamii, kuna watu wana vitu vingi na wana mali nyingi, na kuna baadhi yao hawana kabisa, alafu hakuna linki. Hao walio na kingi hawawafikii hao wasiokuwa nacho. Hili jambo huzalisha chuki baina makundi haya mawili, na hawa wanaokosa sio rahisi kuvumilia kukosa kila siku. Huku ndiko kunapokuja fikra mbaya ya ujambazi, ya wizi, ya uharamia, choyo.
Choyo.
Kwa hivyo hawa sasa wataanza kujenga chuki na hawa, watakuja kuvamia mali za hawa kuchukua, watakuja kuwadhuru hawa na pengine hata watoto wao kuwadhuru. Nafikiri umeshapata kusikia kuna mtoto katekwa, mtekaji anasema nataka bilioni 2 ziletwe hapa.
Ndio.
Mtekaji anajua kabisa huyu mtoto hana hatia yoyote kwangu mimi, lakini baba yake ana uwezo mkubwa na mimi sina mahusiano na baba yake, wala hakuna muunganiko mimi na baba yake kutatua haya nilionayo. Sasa ninachoweza
Ni hayo. Sasa
mtekaji anajua kwamba mtoto huyu hana hatia, kwa hivyo kwangu hana makosa yote, lakini mimi ninamkamata na ninamteka kwa kumuhitaji baba yake, na baba yake simuhitaji ili nipate kumuona, lakini najua baba yake akijua nimemteka mwanawe, sharti lolote nitakalompa atalikubali. Kwa hivyo anaweza kuweka sharti la dao kubwa sana kwamba nataka fedha za kiasi fulani ili umpate mwanao akiwa hai, umpate mwanao akiwa mzima, nataka fedha ya kiasi fulani. Bwana huyo anaweza akalazimika kutoa fedha hizo. Hili ni tatizo linalotokana, kuna watu wana uwezo mkubwa, kuna watu hawana uwezo, lakini hakuna linki inayotembea kati ya watu hawa wawili. Ndio maana Qur'ani ikasema khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakihim biha, chukua kutoka katika mali zao zaka, uwataharishe na uwatakase. Wataharishe, ondoa chuki zilizopo kati ya walionacho na wasiokuwa nacho. Kachukue kipato kilichopo kwa walionacho wapelekee wasiokuwa nacho. Na sharti yake kama anavyofundisha Mtume Muhammad, tuukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Mali hiyo ya zaka huchukuliwa kwa matajiri wa eneo hilo hilo na wakapewa mafakiri na masikini wa eneo hilo hilo. Usije ukachukua mali ya watu katika eneo fulani ukawapelekea masikini wa eneo jingine, wakati masikini wanaoishi na watu hawa hawana wanachopata. Maana yake bado umejenga mazingira mabaya ya maisha ya pamoja. Hawa masikini wataendelea kuwachukia hawa, hawajui kama wameshatoa kwa ajili ya kuwafikiria na wao.
Ili kujenga mahusiano mazuri, hilo jambo lazima lifanyike. Na kuna msemo wa Kiarabu wanasema, jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi ya mwanadamu imejengeka kumpenda anayefanyia vizuri. Kwa hivyo kitendo cha kupeana huwa kinaleta mapenzi kati ya anayetoa na anayepewa, huwa kinapunguza uadui kati ya anayetoa na kati ya anayepewa. Sasa hili ni jambo la msingi sana, na wakati fulani Mwenyezi Mungu kalifanya hilo kusudi, kama Qur'ani inavyosema, wa fi amwalihim haqqun ma'lum, katika mali wanazomiliki matajiri ndani yake zimo haki za watu wengine maalum, lisaili wal mahrum, kwa wale wanaoomba na hata wale wasioomba. Kwa hiyo matajiri wanatakiwa wafahamu ndani ya mali zao zimo haki za watu wengine. Kwa hivyo isiwe kuwapelekea ni hiari yao, kuwapelekea watu wengine ni wajibu wao. Kwa hivyo wajibidiishe kwa wakati na kwa namna nzuri ambayo itafanya mali hiyo iwafikie na watu wengine. Hilo jambo wakilifanya linabaki kwa faida yao. Faida yao namna gani? Watapunguza uadui kati ya wale watu na wao, lakini pia watakuwa wamejenga mazingira wale wawe tayari kuwatumikia, wawe tayari kuwalinda na wawe tayari kuzilinda mali zao hata kama patatokea uharibifu au patatokea wizi. Hilo jambo linajenga mahusiano makubwa. Hii ndiyo njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumwabudu yeye manufaa yake yanakwenda kwa Mungu moja kwa moja yeye mwenyewe. Hapana, hakuna ibada ya namna yote ya namna hiyo. Tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini manufaa ya ibada tunazozifanya yanarudi miongoni mwetu, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala angelitaka ulimwengu uende katika sura ya namna hiyo. Mwenye aliye nacho akitoe kwa ajili ya wasiokuwa nacho, ili kujenga mazingira mazuri ya hao wawili wanapoishi pamoja. Na kama tunavyofahamu, tunahitajiana sana, tunahitajiana sana. Ndio tumepata kusema mtu anaweza kujitahidi akawa na gari daladala, lakini hawezi kuwa abiria wa daladala. Ikiwa abiria itabidi wawe watu wengine kabisa ndio watakuwa abiria wa daladala yake. Kwa hiyo pamoja na utajiri wa kumiliki magari, bado atawahitaji maskini wasiokuwa na magari ili waje kuwa abiria wa magari yake. Kwa hivyo kwa sura hiyo anataka mahusiano mazuri kwenye hawa. Sawa sawa. Kwa hivyo kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amri kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini manufaa yake yanarudi kwa mtendaji, hayaendi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale Mwenyezi Mungu anapoona utii wako kwa kufuata amri zake. Utii wako kwa kufuata amri zake, hilo ndio furaha anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na bila shaka ndiyo haki yake kwa
Ile ndio haki yake. Tunahitaji kumtii na kufuata amri zake.
ndio.
Hii ndio haki kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa waja wake.
Sawa sawa. Mtazamaji wa kipindi cha Dawa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani leo kinajadili haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, haki ambayo ni ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haki ya kuabudiwa, na mambo mengi sana Sheikh Musa Kundecha ameyaeleza katika kuzunguka uwanja mpana kabisa wa ibada, akisema ya kwamba ibada manufaa yake yanarudi moja kwa moja kwa wale wafanyaji pamoja na jamii. Tungependa kujadili kwa upana kabisa, lakini muda umetutupa mkono. Tunakuaga kwa wakati huu, lakini tunasema mpaka wakati mwingine tena kwa udhamini wa Kanzuland. Ma'asalam, fi amanillah.